A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kwa hakika matakwa ya Allah subhanahu wa ta'ala na hikma zake, alitaka mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam afiliwe na baba yake akiwa bado yumo tumboni mwa mama yake, kisha afiliwe na mama yake akiwa na umri mdogo kabisa wa miaka 6. Hivyo mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akawa mpweke, yatima, aliondokewa na baba na mama katika umri mdogo kabisa wa miaka 6. Baada ya mtume kufiliwa na mama yake, alibaki katika malezi ya babu yake mzee Abdul Muttalib, na akawa mzee Abdul Muttalib akimlea mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kwa malezi mazuri yenye mapenzi makubwa sana, hali iliyomfanya mtume wetu Muhammadin asahau japo kidogo machungu ya kuondokewa na wazazi wake. Wanahadithia watu wa sira kwamba miongoni mwa mambo yaliokuwa yakionyesha mapenzi ya mzee Abdul Muttalib kwa mjukuu wake ni kuwa alikuwa mzee Abdul Muttalib anacho kiti cha kupumzikia katika kivuli cha Al-Kaaba. Alikuwa akikaa katika kiti hiki ambacho watoto wake na baadhi ya Makureshi wakiwa pembezoni mwake wakipata nasaha na hikma mbalimbali kutoka kwake, na hakuna hata mtoto wake mmoja alijaribu au kuthubutu kukaa katika kiti hiki, maana ilikuwa ni maalum kwa ajili ya mzee Abdul Muttalib na ilikuwa ni kumkosea heshima kukalia kiti hicho. Basi akawa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anakaa katika kiti hiki wakati wa watoto wake, kitendo ambacho kilikuwa kikiwakera maami zake, jambo ambalo lilipelekea wakawa wanajaribu kumtoa ili asikalie katika kiti hiki. Lakini mzee Abdul Muttalib, kutokana na mapenzi yake aliyokuwa nayo juu ya mjukuu wake, alikuwa akiwaambia watoto wake, da'u ibni, mwacheni mtoto wangu, mwacheni mjukuu wangu akae katika kiti hiki, fa wallahi inna lahu la sha'nan adhiman, kwa hakika na apa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, huyu mtoto huyu Muhammad atakuwa na shani kubwa sana katika maisha yake. Kisha anambeba na kumkalisha pembeni yake katika kiti hicho, huku akimfutafuta mgongo na kumbusu na akisema, ma raaitu qiblatan atyaba minhu wala athhar, wallahi sijaona busu lilokuwa safi na zuri kuliko hili ambalo nalombusu Muhammadin, wala jasadan alyana minhu wala atyab, na wala sijaona mwili uliokuwa mlaini na mzuri kuliko huu mwili wa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na wakati mwingine katika mambo yenye kuonesha mapenzi ya mzee Abdul Muttalib kwa mjukuu wake Muhammadin, alikuwa akimbeba mabegani huku akiwa anatufu naye katika Al-Kaaba. Yani mzee Abdul Muttalib na umri wake aliokuwa nao, alikuwa akimbeba Muhammad mjukuu wake mwenye umri wa miaka 6, akimbeba katika mabega yake na kuzunguka naye katika Al-Kaaba. Haya ni baadhi ya mambo yenye kuonesha mapenzi ya mzee Abdul Muttalib juu ya mjukuu wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Lakini mapenzi haya aliokuwa akiyapata Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kutoka kwa babu yake hayakudumu kwa muda mrefu, kwani baada ya kupita miaka miwili tangu awe katika malezi ya babu yake mzee Abdul Muttalib, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alishuhudia kifo cha babu yake Mzee Abdul Muttalib. Wakati huo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akiwa na umri wa miaka 8. Mtume alijawa na huzuni kubwa sana kwa kuondokewa na babu yake, huzuni ambayo ilimshangaza kila mtu aliyehudhuria katika mazishi ya Mzee Abdul Muttalib. Wanahadithia watu wa historia kuwa wakati watu wakiwa wanalipeleka jeneza makaburini, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akilifata huku kainamisha kichwa chini kwa huzuni na machozi yakimtiririka. Ni hali ya huzuni nzito aliyokuwa nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtu ambaye alikuwa anamlea, mtu ambaye alikuwa anahesabika kama baba na mama katika maisha yake, mtu ambaye alimtimizia kila mahitaji yake katika umri wake mdogo, hivi sasa pia anashuhudia anaondoka na kupelekwa katika tumbo la ardhi. Ameshuhudia kifo cha mama yake, kisha leo hii anashuhudia kifo cha babu yake ambaye alikuwa akimdekeza. Hivyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akawa ameondokewa na babu yake Mzee Abdul Muttalib. Hivyo baada ya kufa Mzee Abdul Muttalib, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alibaki chini ya malezi ya ammi yake Mzee Abi Talib, na hii ni kwa kuwa Mzee Abdul Muttalib kabla hajafariki alimuhusia mtoto wake Abi Talib kuhakikisha anamlea Muhammad malezi bora na kumlinda na kila baya. Na hii ni kwa kuwa Mzee Abi Talib na baba yake Mtume Muhammad sallam Abdullah walikuwa ni mtu na ndugu yake waliochangia baba na mama, tofauti na ami zake wengine ambao walikuwa wamechangia baba, lakini kila mmoja alikuwa na mama yake. Hivyo baada ya kufariki Mzee Abdul Muttalib, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akawa akilelewa na Mzee Abi Talib ambaye alikuwa ni baba yake mkubwa au ammi yake kama alivyosema. Na Mzee Abdul Muttalib alikuwa ana uhakika ya kwamba mtoto wake Abi Talib atautekeleza wasia wake kwa 100% na zaidi. Hivyo Abi Talib akaitikia wasia wa baba yake Mzee Abdul Muttalib na akajitahidi kwa kila wezalo kumpa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mapenzi makubwa kuliko hata watoto wake aliowazaa mwenyewe. Alihakikisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hasibiwi na lolote lilokuwa baya, kiasi kwamba alikuwa halali usingizi Mzee Abi Talib isipokuwa awe yupo karibu na Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu watukufu wa Islam, namna hii ndivyo kilivyotimia kifo cha babu yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha kuhamia katika malezi ya ami yake Mzee Abi Talib. Vipi alikuwa maisha yake chini ya usimamizi wa Mzee Abi Talib? Vipi ulikuwa ujana wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya hapa? Ungana nami katika simulizi zijazo kupata majibu ya maswali haya. Ni mimi ndugu yako Soud Luheta. Kwa leo tuishie hapa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.